Development comes because of continuity. Mambo ya kufanya leo unaongeza ingine kesho na kesho kutwa unafanya ingine, ndio development comes. Leadership is the same. Hapa, Your Excellency, we have a small problem. Small problem as I call it. Hapa mtu anachaguliwa one term. MP, senator, nani mwingine. Na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia hata viongozi wale tuko nao, hata MCAs, sio tu MPs, even MCAs. Tunaangalia wale ambao wanafanyia watu kazi, tunawarudisha kazi. We take them back. Kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, kila wakati mpya, we will never develop. Na ndio sababu mkiangalia nchi nzima, mnaona kuna pahali ambapo kuna watu ambao they are recognized. Kwa sababu wamechaguliwa leo, wamechaguliwa mwaka, another time, another time and another time. Wanajulikana Kenya nzima, even young people who can tomorrow be the presidents of Kenya. But if you vote for them only one time, munawatoa, how are we going to have tomorrow's leadership for the nation? So I urge you, my people, people from Kenya, people from Nyeri particularly, let us be wise in terms of leadership. We will develop Kenya because we will vote for a president and we will vote again for the same president and vote again. That is the way that nations develop. It's not about Kenya, it's about the world and the way the world develops. Mimi kwa hivyo mkiniona katika serikali, mimi sio kwa serikali ati nusu nusu. Me, I'm doing work for Kenyans as ordered by President Ruto. That's my job. And when I'm given a job, mimi nikipatiwa kazi, mimi nafanya.